Oya Visiga, naona ngonjera zishakuwa nyingi mwanangu. Unanipeleka huku unanirudisha huku. Ile siku nimekutana na shemeji pale nimempangilia aje akuelekeze, naona naye sijui ajaje kukupangilia. Sasa mimi ujio wangu hapa mwanangu, nataka tuitoe hiyo pete tukaiuze.
Yaliomo. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Eh? Nikwambie nini ili unielewe? Mimi nimekwambia pete ile mimi nimeitupa. Pete ile na mauzauza mwanangu. Mimi na wewe tumefanya mishe ngapi? Eh? Tena mishe za hela. Leo hii pete tu tena pete yenyewe tumeokota. Hata bora ningekuwa labda nishaiuza na hela ndani useme uje uniletee mizozo kwamba mama mimi nataka hela yangu. Ile pete mwanangu sio nzuri. Pete mimi nimekuja nayo hapa nyumbani mbele ya mke wangu. Yaani pete naitoa tu. Wewe ameniletea mambo ya ajabu sana. Mimi nikaona sio kweli, nitakaje na kitu cha ajabu? Ingine anakuaga majini yale mwanangu. Eh? Mimi nikasema ngoja nikaitupe. Tena mke wangu mwenyewe akaniambia nenda kaitupe hiyo pete itakuja tuletea shida hapa mtaani.
Haujashangaa wala nini, wewe unataka kunipanga ujue. Alafu mwanangu unajikuta mtoto wa mjini. Wasikiza nikwambie kitu kimoja. Kuhusu pete ile pale ingekuwa inaleta mauzauza tokea ile siku ya kwanza tulivyoiokota pale ingetuletea mauzauza. Mimi nimeanza kuleta mteja, umeona hela atakazianze kutoka unaanza kusema oh sijui mauzauza sijui nini. Sasa ile pete sina mauzauza, nipe mimi nikae nayo. Na ishughulikie ile pete mpaka naiuza afu nakuletea hela. Sio unaweza kusema ina mauzauza. Ina mauzauza vipi? Mbona ile siku haijatuletea mauzauza pale? Wewe mwanangu unataka kunizunguka. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzako mtoto wa mjini. Madili kama yale ndo madili yangu. Nakuja kukuletea watu hapa mwanangu na kuteka kwa sababu ya ile pete ujue.
Mimi mwanangu naona wewe unielewi. Tena unielewi kabisa. Mimi nimeshasema pete nimeitupa. Sasa unajua kwamba tukienda huko tutaipata.
Umeitupa twenzetu basi tukaitafute. Tukishaipata nipe mimi nishughulikie, sina mauzauza. Mimi ndo vitu vyangu vile nishauza. Mwanangu mimi nimeuza vitu vya ajabu nishindwe kuuza ile pete ile. Ina mauzauza gani? Wewe unataka kufanya wewe, unataka unizunguke zunguke, unipige hela. Sasa kwa mpango wako huo mwanangu hapa uwezi. Alafu mwisho wa siku tunakuja kufanyia na balaa sana kwa sababu ile pete. Ile shaba mwanangu, shaba ina mauzauza gani wewe? Mbona unakuwa mshamba wewe mtoto? Twende tukatafute hiyo pete bwana tukaiuze. Sasa mwanangu Visiga, kama pete ingekuwa umetupa hapa kwa tulivyotafuta, afu si watu wazima tungekuwa tumeshaiona. Wewe naona ushaanza kuletea habari za ajabu.
Yaliomo. Mbona hutaki kunielewa mwanangu? Mimi nimekwambia pete nimekuja kuitupa hapa. Nimekuja hapa pete nimeirusha maeneo haya haya. Ile pete sio nzuri mwanangu. Ndio maana ile pete tunaitafuta hapa tuioni. Pete ile ina mauzauza. Mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Pete mimi nimeitupa.
Ujue na kuangalia tunavyonizungusha. Nimekuja kwako umesema umeleta huku. Tumekuja huku unaweza kuniambia tena si umeitupa hapa afu hatuioni. Sasa sikiliza. Mimi hivyo vitu vyangu afu madili yangu. Nilishakwambia kabisa. Mimi nikishaonaga hela, mwili wangu wenyewe unasisimka. Wewe unasema pete inaleta maajabu, inaleta maajabu gani? Mimi nishauza vitu vya ajabu, nimeuza silver, mimi nimeuza gold. Shaba tu isumbue kuuzika hii mwanangu. Wewe unaweza kuletea tamaa wewe. Sasa nikwambie kabisa. Yaani kuhusu swala la pete hilo, mimi nakumwaga hata damu. Yaani nakuua mapema tu. Yaani asubuhi tu mimi nakuua. Mimi nishauza mpaka majiko ya Wajerumani mwanangu, vitu vya ajabu hivyo. Sembuse hiyo pete tu afu pete yenyewe tumeokota afu unasema inaleta maajabu. Wewe ushaanza kuleta tamaa. Afu mjini mimi umenikuta kitambo. Afu hivyo vitu vyangu. Kukua mimi sioni kazi. Nakwambia tena, mimi nishakwambia nikishaonaga hela mwili wangu wenyewe unasisimka. Sasa unapokuleta hela afu unaanza kuzichezea chezea, unaleta habari za ajabu, labda unijui. Unanionaga tu tukipiga madili ya kawaida, si kusaidia fundi, madili ya udalali dalali, unaniona hivi.
Mimi nisikilize. Ndio maana mwanzo nimekwambia.
Kama unaona mimi ile pete nimeuza, basi mimi nitafute pesa nikupe mwanangu, ili mradi mimi na wewe tufanyaje? Tumalizane, tusigombane.
Umeona sasa ushamba unaoleta? Yaani kwa unaniona mimi kolo sana. Yaani unitafutie hivi kitu umekitupa afu unanitafutiaje pesa mzee? Sasa nikwambie, ama zako ama zangu kuhusiana na pete. Mimi nitafanya kitu chochote pete naipata. Yaani mimi nakwambia kabisa, yaani nitafanya kitu chochote pete mimi naipata. Wewe unaleta habari za ajabu unanizungusha unanifanyia nini? Sasa mimi mtoto wa mjini. Wewe mjini umenikuta. Sasa ngoja nikuonyesha watoto wa mjini tunavyoishi. Unaleta tamaa? Nitakuonyesha mwanangu. Mimi nakwambia.
Yaani afadhali umerudi mume wangu. Hivi unaweza ukaniambia ile pete umepataje?
Pete mimi si nikwambia tuliiokota. Kwa hiyo mke wangu sasa hivi uniamini, si ndio?
Sio kama sikuamini. Nimekutana na mdada, alafu yule mdada ni mgeni hapa mtaani. Yaani amenipa vitisho kuhusiana na ile pete.
Amekupa vitisho?
Ndiyo.
Amekupa vitisho.
Naomba umfikishie salamu mume wako. Tena naomba umwambie ile pete aliyokuwa nayo akiitupa nitamuua. Narudia tena, mfikishie salamu mume wako, ile pete aliyokuwa nayo asisubutu kuitupa, na akijaribu nitamuua.
Mke wangu, acha kujipa pressure. Mimi huyo dada namjua. Huyu mdada alimleta Aliomo kwa sababu ya kununua ile pete. Wao wanaamini kuwa ile pete mimi bado ninayo, na aliyakuwa ile pete mimi nimeshaitupa. Kwa hiyo hata sikupe pressure mke wangu. Hapa yenyewe unavyoniona nimetoka na Aliomo kule nilipotupa ile pete. Tumeitafuta lakini hatujaweza kuipata.
Mume wangu naomba unisikilize. Tena unisikilize vizuri. Kama hiyo pete hujaitupa naomba wape hiyo pete. Mimi sitaki kugombana na majirani mume wangu.
Mke wangu, mimi pete nimeshaitupa. Na nimeshakwambia kwa pete nishaitupa. Usi unakumbuka siku ile matatizo yaliyotokea hapa? Ilikuwa bado kidogo tu nife. Alafu pete inaendelea kukaa nayo. Si nitakuwa mimi chizi kweli?
Sasa kwa nini rafiki yako kila muda anakufuatilia?
Hiyo ni tamaa ya pesa mke wangu. Yeye anadai kuwa ile pete kama akiuza Tutapata hela nyingi. Na isitoshi kashamtafuta mpaka mteja. Na ndio maana hata alimtafuta yule dada ni mteja. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mimi pete nimeshaitupa. Sawa.
Mimi naona unanichanganya tu.
Usiwe na pressure.
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Hivi umeshindwa kabisa kuifanya kazi yangu, si ndio?
Hapana.
Hivi nikwambie kitu. Yule mwenzio anakuchezea mchezo. Hivi unajua ile pete bado anayo? Hajaitupa. Unalijua hilo? Mimi binafsi nashindwa kumfikia kwa wakati kwa sababu ana kinga kubwa mwilini mwake, na ndio maana nilikutumia wewe. Hivi unashindwa kabisa kuifanya kazi yangu, si ndio?
Lakini naona kila siku unapokuja kwenye maisha yangu unakuja tofauti tofauti. Unajua unanichanganya. Kwani wewe ni mtu wa namna gani?
Ni mapema sana mimi kunijua. Fanya kazi yangu kwanza. Ukitimiza utanijua mimi ni nani. Nakupa chance ya mwisho. Ukishindwa kulitimiza hili, itakuwa.